Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa Together Online, na tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatwend kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Esma Kani, Esma Platnumz. Kupitia ukurasa wake wa TikTok, kuna video moja hapa ameweza kuiposti mwanadada huyu Esma akijaribu kuigiza au anafuatisha ile maneno ya kwake Harmonize ambayo kuna ile video ambayo anafanywa interview akawa anasema kwamba no matter what, no matter what anachokiandika, no matter what anachokiimba, no matter what. Sasa kile kitu mashabiki wa KONDEGANG wameweza kuchukizwa, wanasema kwamba Esma unajifanya kumkosoa Harmonize kwa sababu akasema eti no matter what, wakati mwenyewe hata Kiingereza huwezi, hata kakako tu pia hawezi kuingia nusu, hawezi kuingia hata nusu kwenye swala la lugha, kwenye kuongea Kiingereza mshikaji anawazidi familia nzima, halafu wewe eti na wewe unatumia peji yako kabisa kumkosoa Harmonize kwa kitu ambacho alikiongea. Esma yeye kajisikilizia tu fresh, lakini bado watu wamejaa na hasira, wanasema kwamba umekosea sana, hata ufanye nini kwa hamwezi kumfikia Harmonize kwenye kipande cha kuongea Kiingereza. Anaongea Kiingereza ambacho kimenyoka kuliko wewe na kakako Diamond, hamwezi kumfikia hata kidogo. Hebu tuangalie kwanza video ambayo Esma ameweza kuiposti, lakini pia kuna peji moja hapa ya udaku ikawa imechukua video na ikaja kaiposti hapa.
No matter what I'm going through, no matter what I'm facing, no matter what, I cannot forget where it came from. You know? And no matter what I'm going through, no matter what I'm facing, no matter what, I cannot forget where it came from. You know? And
Na maoni ya watu ndio yamekuwa mengi kweli kweli. Wengine wanamwambia kwamba Esma inaonekana akili sasa hivi kidogo haziko sawa, siku hizi ameshacharuka sana, siku hizi amekuwa ni mtu ambaye ni wa ovyo ovyo mno, anafanya vitu vya ajabu kweli kweli. Yeye mtu angalia hiyo video. Kabla tuangalie video, huyu akaja akacheka sana, akamwambia kwamba ila huyu siku hizi akili yake anajua yeye mwenyewe, kuna nyaya imekatika, kacharuka ni baraa. Siku hizi Esma ameshakuwa tahila tahila, hana akili vizuri. Esma siku hizi ameshakuwa na akili za ovyo ovyo. Huyu ni shabiki moja akijaribu kuelezea. Wewe kwamba sasa wewe unamcheka kusema no mara wa wewe kitu gani ambacho unachokijua kwenye Kiingereza? Wewe kitu gani ambacho unakijua kwenye Kiingereza? Kama unamcheka Harmonize kusema no mara wa wakati anaongea lugha ya Kiingereza ambayo imenyoka iko vizuri, halafu wewe unamcheka. Wewe kwamba dada hapo anashangaa nini jamani? Anashangaa nini? Kwamba Harmonize anakosea sana au vipi? Mbona simuelewi? Wasema sasa hivi kuna nyanya, kuna nyaya yake moja haiko sawa. Wasema kwamba kuna vile wanamkubali ila hawataki kukubali kwamba wanamkubali. Yaani huyu mwamba Harmonize, hii familia inamkubali sana. Sema ni kwamba hawataki kuonyesha kama vile wanamkubali na wanamfuatilia kweli kweli, kila kukicha wanataka kujua Harmonize kafanya nini, Harmonize kapita njia ipi. Wanamkubali sana kwamba kina Esma wanamkubali sana Harmonize, wanamkubali kweli kweli, kwa sababu yule ndo kijana wa kwanza kusainiwa pale Wasafi. Kwa hiyo lazima kidogo wewe wanampa heshima yake, wanamkubali. Kwa hiyo hataki kuonyesha kwamba wanamkubali, ila wanaamua tu kupita kimgongo mgongo, ila wanamkubali hivyo hivyo. Huyu anasema kwamba je, umekuwa unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Okay, matangazo. Anasema kwamba Esma hakumbuki ya kakake, ako na miaka Sarefesti, ameshajisaulisha kwamba kakake pia alichapia na kusema kwamba yuko na miaka Sarefesti. Nadhani ilikuwa ni kwenye ile reality show yao ile ya African Young Famous and Africans, vitu kama hivyo, ile ya ambao kina Zaiz Bosidi pia wamo na watu wengi wengi kutokea Afrika. Kwa hiyo manake Diamond alipoulizwa kwamba una miaka mingapi akasema kwamba Sarfesti. Huyu hapa anamwambia kwamba Esma anajisaulisha ya kaka yake ambayo alisema yuko na miaka Sarfesti. Anasema lakini tuache utani, Harmonize ni star, ameteka Insta yote, akiamua kutrend na trend mwezi mzima. Tazama hadi Esma yeye mwenyewe anamfuatilia. Kumbe kila anachokifanya Diamond, akina anachokifanya Harmonize anafuatiliwa na Diamond, anafuatiliwa na Esma, anafuatiliwa na kina Juma Lokole na Machao, wote wanamfuatilia. Kwa kweli huyu mwamba ana nyota kweli kweli, kwamba Harmonize ni star, yaani ndio maana kila anachokifanya kina trend, kinaenda viral, ana trend kweli kweli. Wasema yeye anacheka nini, anashangaa nini?
Kwani yeye anajua Kiingereza? Je, kamsikiliza kaka yake anavyoongea? Ukitaka kujua Kingi usiwe na haya. Konde Boy yuko vizuri sana, amejitahidi sana. Yeye haogopi sehemu yoyote, anabonga tu Kiingereza. No matter what mtamcheka, ila yeye kashaongea, yuko vizuri. Mimi nampenda sana mtu wa hivi. Anakuwa hayumbishwi na maneno ya watu, anafanya kile kitu ambacho yeye anaona kwake ni sahihi, na ndo Harmonize nachompendea hicho hicho tu, kwamba Harmonize yeye huwa angalii kwamba hapa nimekosea, hapa nimepatia. Yeye anachokaangalia kwamba mimi nimeongea Kiingereza tosha, hayo mengine ni juu yenu, mtajua wenyewe. Lakini Kiingereza anajua kwamba amebonga na kiko sawa, kiko sawia kabisa, hicho ndo anachokijua. Wasa kwamba kwani Esma yeye anamcheka, anajua anamcheka Harmonize, yeye anajua hata kidogo hata hicho kidogo anakijua. Wasa kwamba Makonde anapojaribu kuwa mzungu maskini wa Mungu, Esma naye anamshangaa. Haya, wasema kwamba pita huku tena, wasema kwamba tunauza saa original, okay. Wasema kwamba Konde na familia nzima wanamwandama. Huyu mwamba alishaga wawini kweli kweli, yaani familia nzima huwa ipumui, lazima imfuatilie kujua mwamba anafanya nini. Wasema kijana mwenzetu hapa ni fundi, fundi rangi safi sana kabisa, iwe bosi au fundi mwenzangu, nicheki tufanye kazi bila kusahau. Okay, matangazo haya. Wasema kulikoni tena, sambazeni umbea huo ipasavyo, si tunahangaika kuwa follow tu ili tuongee. Wasema kwamba hiki kiesma huwa akinaga akili, akikai na wanaume, alafu na yeye hata anamkosoa Jeshi. Jeshi habari nyingine, wewe muache kabisa. Wasema kwamba mtu ache, tuna mambo mengi sana ya kufanya. Wasema kwamba nyie mtu acheni basi. Wasema in future Esma ataolewa na Harmonize, mko hapa siku zijazo. Hii inaweza kuwa ni vita nzito ambayo haijawahi kutokea, japokuwa yanawezekana kwamba Esma akaolewa na Harmonize kweli. Hata Harmonize pia sidhani kama anaweza akakubali amuoe Esma, na sidhani kama anaweza akakubali amuoe Esma kabisa, kwa sababu najua jinsi wanavyoishi, walivyoishi ni kama mtu na dada yake, alafu mwisho wa siku tena waje eti waoane. Kiukweli hata ile familia sidhani kama anaweza kuhudhuria kwenye shughuli yao, hata kama wanapendana kiasi gani. Wanasema kwamba Esma naye anacheka nini jamani? Kwani yeye anajua Kiingereza? Yeye na kakake wanajua Kiingereza. Mbona wao wenyewe tu ni zero kabisa, Kiingereza chenyewe hawakijui, alafu anamcheka. Unamchekaje mtu kama lakini amesha unamchekaje mtu kama Harmonize ambaye anaongea Kiingereza chake mwenyewe? Hamna, una akili wewe? Unamcheka mtu kama huyu ambaye anakuzidi kila kitu bwana. Hao walikuwa ni mashabiki wa Konde Boy. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kujihakikishia unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe, baadaye inatokea alama ya kengele, unaigusa mara moja, maana yake wewe unakuwa umeturn on notification. Kila tunapopostia wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.